Mpendwa mtazamaji, Dominika ya 16 ya mwaka C wa Kanisa, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Masomo yetu, somo la kwanza tunalipata kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 10a, na somo la pili tunalipata kutoka kwa waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza aya ya 24 hadi ya 28, na Injili tunaipata kwa mwinjili Luka sura ya 10 aya ya 38 hadi ya 42. Nitaisoma Injili. Ikawa katika kuenenda kwao, Yesu aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani mwake, naye alikuwa na umbo lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinachotakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, katika somo la kwanza linalotoka katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 18 tunakutana na habari za babu yetu wa imani Ibrahim, ambaye neno la Mungu linasema alikuwa ameketi katika lango la hema yake mchana wakati wa hari, na Bwana akamtokea. Bwana anamtokea Ibrahimu eneo linaloitwa Mamre. Mamre katika Biblia Takatifu ni eneo maarufu ambalo Ibrahimu alijenga madhabahu yake na akalitia jina la Bwana. Tunaipata katika kitabu cha Mwanzo sura ya 13 aya ya 18. Na baadaye katika hilo eneo la Mamre ndipo Mwenyezi Mungu aliahidi agano lake, akamwambia, ninalifanya agano langu na wewe Ibrahimu kwamba utakuwa baba wa mataifa mengi. Hii inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu baadaye sasa atakuja kuwa mwaminifu kwa Ibrahimu katika kile alichokuwa amekiahidi. Vile vile pia eneo hilo ambalo Ibrahimu alikuwa amejenga madhabahu Mamre, ndipo mahali ambapo Ibrahimu alikutana na Melkizedeki, yule mfalme wa Salemu, na alipokutana naye huyu mfalme ndipo alipotoa fungu la 10 ambalo alikuwa ametoka kupigana vita na yule Melkizedeki akambariki. Leo tunasikia pia katika sura ya 18 hii aya ya kwanza, Ibrahimu amekaa mahali ambapo alikuwa amejenga madhabahu, mahali ambapo alikuwa Mwenyezi Mungu amempatia, ameweka yale maagano yake, mahali ambapo alitoa fungu la 10 kwa huyu Melkizedeki. Amekaa mahali hapo. Tunajifunza kitu gani? Mungu huwatembelea na huwajaza neema zake wale wote ambao amewainua na kuweza kujidhihirisha kwa wale ambao wanaomngoja. Mahali pale ambapo umejenga madhabahu ndipo mahali ambapo unapaswa kuweza kukaa. Mahali pale ambapo unapotoa fungu la 10 lako kwa Bwana ndipo Bwana ataweza kuja kukutana na wewe. Baada ya tendo hilo la Ibrahimu kukaa katika hema mchana huo eneo la Mamre, Tunaingia kujifunza na kuweza kujiuliza kwa nini alikaa katika hema. Katika Biblia Takatifu, hema ni mahali ambapo Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe aliamua kuweza kukutana na watu wake. Ni mahali ambapo kuna uwepo wa Mwenyezi Mungu. Palikuwa ni mahali ambapo wana wa Israeli mara kwa mara, na hasa baadaye ukija kusikia katika Agano ile la Kale, kitabu cha Kutoka, Mwenyezi Mungu anamwambia Musa atengeneze hema ili Mwenyezi Mungu ashuke aweze kukutana na wana wa Israeli. Hivyo hema ni katika uwepo Mwenyezi Mungu. Na kwa nini hakukaa ndani, alikaa katika mlango? Mlango kwa wana wa Israeli na katika Biblia Takatifu inawakilisha kwamba lango ni mahali ambapo Mwenyezi Mungu yeye huwa analeta baraka na anawaweka wale watu wake wote muhimu waweze kuona mambo yanayoingia na mambo yanayotoka. Katika hiyo, wanaokaa katika malango ni watu ambao lazima waweze kuwa na usafi wa kiroho. Ndani ya roho zao waweze kuwa safi. Wataweza kutambua ni nani anayekuja. Na ndio maana Ibrahimu alipokaa katika lango, Ibrahimu alipokuwa katika lango, katika hema, maana yake alikuwa katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Ibrahimu alikuwa katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Ibrahimu alipoenda katika lango, katika ile hema, maana yake alijitenga na mambo yote ya kidunia ili aweze kukutana na Mwenyezi Mungu. Faida ya kuweza kukaa katika ibada muda wote katika lango la Mamre ambako unakotoa fungu la 10, faida ya kukaa katika uwepo wa Mwenyezi Mungu muda wote, faida ya kuweza kujitenga na mambo yote ya kidunia ukatafuta muda, saa ya kuweza kukutana na Bwana. Bwana lazima akutokee. Bwana lazima aje. Na ndio maana alipokaa hapo tu ndipo akawaona wale malaika wanakuja. Aliwaona, tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Na kwa sababu alikuwa katika ibada, alikuwa katika uwepo wa Mwenyezi Mungu, alikuwa amejitenga, naye alipowaona Ibrahimu alipiga mbio akaenda kuwalaki. Hakuangalia umri wake aliokuwa nao, hakuangalia heshima yake aliyokuwa nayo kwamba alikuwa ana mali nyingi. Alitimua mbio kwa sababu aliona jambo la kimungu ndani ya wale wageni ambao walikuwa wamekuja. Na alipofika pale ndipo akanyenyekea. Alikuwa tofauti kabisa na watu wengine. Ibrahimu akasujudu, akapiga magoti, akiwa katika moyo wa unyenyekevu, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Anaanza kuweza kuwakaribisha hawa wageni. Kwa nini? Katika Waebrania sura ya 12, sura ya 13 aya ya 2 inasema hivi: wale ambao wamekuwa na moyo wa kuweza kuwakaribisha wageni wanakuwa na baraka ya kuweza kuwakaribisha malaika. Na ndio maana Ibrahimu aliwaona wale, aliona kwamba hawa wana jambo la Mwenyezi Mungu. Hakuona tu watu. Wengine wataalamu katika mambo ya kiroho wanasema katika hao ambao walikuwa wamekuja na maneno haya ambayo Ibrahimu anatamka, anasema ikiwa nimepata nafasi, akasema Bwana wangu, manake tayari mle ndani alikuwemo neno, na huyu neno manake tayari ni Yesu Kristo. Na utakuja kumsikia baadaye katika Injili ya Yohana, katika mabishano yake alipokuwa anawaambia Wayahudi, anasema kwamba kabla Ibrahimu hajakuwepo na alikuwepo. Manake alikuwa anamfahamu Ibrahimu. Alimjua namna gani? Alimjua katika nyakati hizi ambazo Bwana alishuka katika kuja kumtembelea Ibrahimu. Anachokifanya Ibrahimu alivyowakaribisha wageni wake na jinsi alivyotenda jambo la ukarimu. Kwanza, alikuwa ni mtu mwenye heshima, alikuwa ameridhika. Ya pili, akajitoa sadaka mpaka akasahau umri wake, akakimbia kwenda kuwalaki hao wageni. Na hii inatuonyesha kwamba Ibrahimu alikuwa amepata malezi mazuri kutokana na malezi ya baba yake kupitia dini ile, kwa sababu dini ina kazi kubwa ya kuweza kutengeneza tabia njema kwa mwanadamu. Inamfundisha mwanadamu aweze kuwa na heshima njema.
Na wazazi wake wasingekuwa walimwandaa Ibrahimu tokea mdogo, asingeweza kuwa mnyenyekevu kuweza kuwakimbilia na kuweza kuwakaribisha wageni hawa. Leo tujifunze kuweza kuwafundisha watoto wetu tabia njema na dini ya kuweza kuwa wanyenyekevu na kuweza kuwaheshimu watu wote. Na huo ndio ustaarabu mzuri sana katika safari ya maisha ya kiroho. Ibrahimu baada ya kuweza kuwakaribisha wageni, anawaomba waingie ndani mwake. Aliona ujio wa wageni hawa kwamba ilikuwa ni neema kubwa katika safari ya maisha yake. Kumbuka, kuna watu wamekuja katika safari ya maisha yako, katika nyumba yako, ukaona kwamba ni mikosi. Ukasahau kwamba wale ambao ni wageni, Mwenyezi Mungu huwa anawaleta malaika katika maisha yetu. Umheshimu kila mgeni anayekuja katika nyumba yako. Usije ukamwona mgeni ambaye humfahamu anayekuja katika nyumba yako kama ni balaa. Wengine huwa wanakuwa ni malaika wa Bwana. Na kama Ibrahimu asingeweza kuwakaribisha hawa malaika waliokuwa wanapita wakaenda zake, kumbuka kwa muda wa miaka zaidi ya 25 tokea alipokuwa ametoka katika ile nchi ya Uru wa Kaldayo, amepewa ahadi na Mwenyezi Mungu, alikuwa bado hajapata mtoto. Kuna vitu vingi katika safari yako ya maisha vimekwama, vimesimama, havitokei. Na wewe ni mcha Mungu, unasali, una mali, ni kweli unakaa katika uwepo wa Mwenyezi Mungu, lakini kuna kipengele kidogo sana katika safari yako ya maisha ambacho hujakitenda. Wale watu wageni usiowafahamu ambao wamekuwa nakuja mbele zako katika safari yako ya maisha, umewapokea namna gani? Umewakimbilia, ukaenda kuwakaribisha nyumbani kwako, ukawaandalia chakula kama alivyofanya Ibrahimu, ukahakikisha kabisa kwamba ile kazi na uwepo wa wageni, mama, yani wewe pamoja na mke wako, familia nzima mmeungana, mmekuwa kitu kimoja kuweza kuwahudumia wageni, na wewe ukawahudumia ukakaa pale. Au ulikuwa umekaa tu unaagiza mambo yaende, au hujafanya jambo lolote lile, na wageni waliokuwa wamekuja mbele zako uliona kwamba ni neema au kwamba ni mikosi? Leo katika habari za Ibrahimu inatufundisha kitu kimoja kikubwa katika maisha yetu, kwamba Kristo mwenyewe anataka kuja katika maisha yetu. Tusipofungua mioyo yetu tukamkaribisha katika moyo wa Ibrahimu, hawezi kuingia, hawezi kuja kukaa. Na anasema tukimkaribisha atakuja, atakaa pamoja na sisi, atakula pamoja na sisi, atatubariki, atabariki nyumba yetu. Ukimkaribisha ataingia kwako, atakula pamoja na wewe, ataibariki nyumba yako. Ndio maana basi unakuja kukutana na huyu mzaburi Daudi, anaanza kujiuliza swali moja kubwa sana hili katika ile Zaburi ya 15 kwamba Bwana, ni nani atakayekaa katika maskani yako? Ni nani atakayekaa katika hema yako? Katika nyakati ambazo unapita katika mashaka makubwa, Ibrahimu alikuwa anapita katika mashaka makubwa, ameingia katika uzee, hana mtoto, utasa umeingia ndani mwake. Ndipo alipopata nguvu ya kuweza kukaa katika hema ya Bwana. Ni nani atakayekaa katika hema ya Bwana? Ni yule ambaye ana utasa, mambo yake hayaendi. Daudi alikuwa na hamu ya kuweza kukaa katika hema ya Bwana. Hasa katika hema ya Bwana, katika uwepo wa Bwana, alikuwa anaingia kuhani peke yake. Naye kuhani alikuwa anapaswa kuweza kuingia mara moja kwa mwaka. Yeye si kuhani. Akawa anatamani kukaa katika uwepo wa Bwana, katika hema ya Bwana, akakosa nafasi kama hiyo. Anajiuliza maswali kama ni nani? Akasema ni mtu yule ambaye hajamtendea mabaya mwenzie. Ibrahimu alipata nafasi ya kuweza kukaa katika hema ya Bwana kwa sababu hakuwatendea mabaya wageni waliokuwa wamekuja kwake. Akapata nafasi akakaa katika hema ya Bwana. Umewatendea mabaya wangapi? Umewatendea mema wangapi? Wageni waliokuja kwako umewatendea namna gani? Waliokuja ofisini kwako umewatendea namna gani? Kama umewatendea vyema, una kibali cha kuweza kukaa katika hema ya Bwana na Bwana atajibu maombi yako. Anasema wala hakumsengenya jirani yake. Machoni pa mtu huyu asiyefaa hudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana. Ni maneno magani mabaya yamekuwa kitamko mbele zako kwa watu wengine? Na katika hali hiyo ambayo kibali cha kukaa katika hema ya Bwana, ndio tunakuja kukutana na kwenye Injili ya Luka ile sura ya 10 kuanzia aya ya 38, tunakutana na watu watatu. Wa kwanza ni Yesu Kristo, ambaye neno la Mwenyezi Mungu linasema alikuwa katika safari yake ya kuweza kuelekea Yerusalemu. Alikuwa anaelekea Yerusalemu, na Yerusalemu huko alikuwa anaenda kwenye mateso, kifo, mateso, kukataliwa, kifo vilikuwa vinamsubiri. Akapita katika kijiji kimoja na kinachoitwa, katika kijiji hicho hawajataja jina, na huko tunakutana na mtu wa pili alikuwa anaitwa Martha, ambaye yeye alifanya kazi kubwa sana ya kuweza kumkaribisha Yesu nyumbani kwake. Na baadaye tunakutana na Mariamu. Hasa tuanze kumchambua Yesu katika safari yake. Yesu yeye amekaza uso wake anaelekea Yerusalemu. Na huko Yerusalemu kifo kinamkabili. Nafsi yake ilikuwa imehuzunika. Ametoa maisha yake, ametenda mema. Anaona atakavyoweza kukataliwa, kwamba kilifika kipindi dunia nzima inamkataa. Wakaamua kuchagua jambazi mbaya, mhalifu, ndio huyo waweze kuishi naye. Wamekataa kuweza kuishi na Yesu kwamba lazima afe. Na akiwa katika vita vya ndani, nafsi yake inavuja damu na maumivu makubwa ya kuweza kukataliwa. Anachoona mbele yake, alikuwa anahitaji ukimya, alikuwa anahitaji muda wa kuweza kuyatafakari hayo ili aweze kupokea mapenzi ya Baba. Katika vita alikuwa anahitaji ukimya. Na katika hali hiyo anatuonyesha si wenyewe pia, kuna nyakati utakataliwa, utafanyiwa matendo mabaya. Kuna nyakati utaumizwa na yule ambaye alikuwa ameahidi kwamba atakuwa pamoja na wewe maisha yako yote. Kuna nyakati katika eneo lako la kazi watakukataa, watasema hawakujui, watatamani muovu abaki na wao, lakini wewe uondoke. Ukiangalia umefanya tendo gani baya, hawalioni. Nafsi yako itavuja damu. Katika nyakati hizo itabidi uvae uhalisia wa Yesu kwamba unahitaji unachotaka, hutaki kitu kingine chochote kile, ni ukimya tu. Sasa Martha anamkaribisha Yesu. Alikuwa hajui ndani ya Yesu, Yesu alikuwa anahitaji kitu gani. Alipofika pale Martha moja kwa moja akaanza kwanza kumwandalia Yesu chakula. Na kwa sababu Yesu nyakati hizo hakwenda peke yake, alienda na timu ya wale mitume 12. Na kuna watu wengine walikuwa wanahitaji uponyaji, wakamfuata Yesu. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wameenda kwa Martha, na chakula ambacho walikuwa wamekiandaa kikawa hakitoshi. Yesu akawa katika ukimya. Aliyeenda kukaa na Yesu katika ukimya yule alikuwa ni Maria. Martha akaanza kushughulika kuweza kuandaa chakula. Hakumjua Yesu ni nani. Mwishoni, baada ya kuweza kuhangaika, anamkuta mdogo wake Maria amekaa pamoja na Yesu. Anaanza kupiga kelele kwamba umruhusu huyu Maria aje anisaidie kazi, nateseka huko. Maria alimjua Yesu ni nani. Alijua uweza wake kwamba katika nyakati za mahitaji makubwa, mambo yakiwa hayaendi, ukimshirikisha Yesu kile ambacho unakihitaji, ana uwezo wa kuweza kubariki mikate mitano akalisha watu zaidi ya 5,000 na samaki wawili akawalisha zaidi ya watu wengi zaidi. Hivyo kama Maria, kama Martha alikuwa busy katika kupika mikate au kupika chakula au wali, manake angemwambia Yesu chakula hakitoshi. Yesu alikuwa na uwezo wa kuweza kubariki sufuria moja la wali yakatokea masufuria 50 na watu wote waliokuwepo pale wakala wakashiba. Hakutaka kuweza kumshirikisha Yesu, akaingia katika habari za manunguniko na kuweza kumsema vibaya Mariamu. Na hii inawakuta watu wote ambao wameshindwa kuweza kukaa pamoja na Yesu. Umemkaribisha Yesu, amekuja kwako, ni kweli ameingia ndani mwako, hujataka kuweza kukaa na Yesu, umetingwa na shughuli nyingi, mara vikoba, mara huku, mara kule, mara kazini, huna muda wa kukaa na Muumba wako uweze kumshirikisha. Ndio ile ambayo Daudi anasema, Bwana, ni nani atakayekaa katika mlima wako mtakatifu? Ni nani atakayekaa katika kilima chako kitakatifu? Alitamani kuweza kukaa na Bwana wa vita, amweleze kwamba nimeshindwa, nimepigwa, Alitamani aweze kumweleza safari yake. Sasa mwaliko ni wa kwako wewe Martha. Umemwalika Yesu, ameingia, kwa sababu Yesu ukimwalika anakuja. Alafu bado unamwacha Yesu, unaanza kutawanyika huko katika mambo mbalimbali. Mwishoni utaishia katika habari za manunguniko, kuwanungunikia baadhi ya watu. Ukijikuta katika safari yako ya maisha unawanungunikia baadhi ya watu kwamba fulani amefanikiwa, fulani hanisaidii, fulani hanitendei hiki, nimeachwa peke yangu. Utambue una roho ya Martha ndani mwako ya kutingwa na mambo mengi ya kidunia. Unataka ushike vitu vingi vya kidunia, wakati hivyo vitu vyote siku moja utaviacha na siku moja utaelekea mbinguni. Mariamu akakaa na Bwana. Zaburi ya 27 imesema hivi: neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakaweza kulitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Maria alikaa kwa Bwana, alikaa na Yesu. Katika madhaifu yake aliamua kumshirikisha Yesu. Katika nyakati zile za magumu ambazo Yesu alikuwa anapita, Yesu alimshirikisha Maria kwamba mbele yangu kuna msalaba, mbele yangu kuna kukataliwa. Yesu alimshirikisha, alikuwa anamwambia Maria. Yesu anatamani watu ambao anaweza akawaambia huzuni zake ambazo ako nazo, anaweza akawaambia wasiwasi wake aliokuwa nao. Na baadaye pia na huyu Maria akamweleza Yesu. Baadaye Yesu anamwambia Martha, mwenzako Maria amechagua fungu lililo bora, na katika ile fungu alilochagua lililo jema ambalo hataondolewa. Maana yake nini? Vyote tulivyokuwa navyo hapa duniani tutaondolewa navyo. Uzuri utaondoka, mali itaondoka, vitu ambavyo tumevishikilia vitaondoka, kila kitu kitaondoka. Kazi ambayo imekufanya umetingwa kuliko kuweza kukaa na Bwana, kazi itaondoka. Siku moja utafika hatua utaondoka katika hiyo ofisi, kiasi kwamba umekosa hata muda wa kwenda kwa Bwana katika ibada, kukaa na kumshukuru Bwana, umetingwa na kazi. Biashara hiyo ambayo inakufanya unakosa hata muda wa kuweza kukaa na Bwana katika ukimya, kuweza kuongea naye, biashara hiyo itaondoka. Afya hiyo inayokufanya ukae katika maeneo ya starehe, unakosa muda wa kuweza kukaa na Bwana, afya itaondoka na kila kitu kitaondoka. Baada ya hapo utabakiwa na nini? Wale wote ambao maisha yao walikuwa wamechagua wakakaa na Bwana hapa duniani, wanapoondoka kwenda kwa Baba, wanaondoka na amani na furaha kubwa, kwa sababu mbinguni tutaenda kukaa na Bwana. Mbinguni hakuna kutingwa na shughuli mbalimbali. Walizoea kukaa na Bwana, watakaa na Bwana mbinguni. Na wale watu wote ambao walikuwa wametingwa na mambo ya kidunia, wakishikilia mambo mengi, wanavyoondoka siku ya mwisho hapa duniani, wanaondoka wakiwa wamekakamaa. Maana yake hawakutaka kuweza kuachilia vitu vingine, wakawa na muda wa Bwana. Chagua siku ya leo, utakuwa Martha ambaye umeshikilia mambo mengi na baadaye unaingia katika malumbano na manunguniko, au utakuwa ni Mariamu aliyekaa katika uwepo wa Bwana akamsikiza Bwana na akawa amechagua fungu jema. Ibrahimu alikaa katika malango ya Mamre, Bwana akamtokea, alichagua fungu jema, amekuwa baba wa imani na dunia nzima inamheshimu kwa ajili ya kuwa katika lango la Mamre, na baadaye akapata mtoto aliyekuwa anamsubiri kwa muda mrefu zaidi. Mangapi yamekwama kwako? Kaa na Bwana atakupatia yote. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.